Kama Mkristo katika kongamano hili, halali kwangu haina shida. Ni halali inatafsiriwa kwamba ni biashara ambayo inafanyika kwa uhalali, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kuihudumia jamii. Yeah, ndio kifupi jibu la namna hiyo. Kwa sababu hakuna biashara ambayo inafanyika kinyume na mapenzi ya Mungu, na lengo la biashara ni kupata uchumi ulio bora na jamii kuweza kutumia resources maana yake rasilimali ambazo wanazo kwa uhalali kwa ajili ya kuihudumia Tanzania. Na Tanzania ina fursa nyingi. Kwa mfano kama katika kongamano hili letu la leo utaona wamegusia vitu kama nyama, utayarishaji wa nyama na kuweza kutumia ndani ya nchi na kuweza kupeleka nje ya nchi. Na ukichukulia Tanzania katika Afrika ni nchi ya pili kama sikosei inayoongoza kwa kuwa na mifugo mingi, lakini haikutumia hiyo hiyo nafasi katika soko la dunia kwa ajili ya kupeleka nyama katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo watu sasa hivi wana kifikra wanakombolewa, yani wanaelewa maana ya kuingia katika soko hili. Kwa sisi ambao tuna umri huu tunaelewa Tanzania zamani ilikuwa na kiwanda cha nyama cha Tanganyika Packers, na kile kiwanda sijui kilipotea potea namna gani. Sasa ni wakati watu wanapopata elimu ya namna hii kupanuka kifikra, kuweza kutumia nafasi hiyo ya kuwa na mifugo mingi badala ya kukimbizana, badala ya kupelekana huko na huko, kuweza kuboresha mifugo hii. Unakumbuka nyie wote, labda wengi wenu labda ni vijana, mnafahamu Kongwa, ile lunch kubwa ya Kongwa ambayo ilikuwa inazalisha nyama ambayo katika Afrika ni first class. Kwa hiyo vitu kama hivi vinayeyuka yeyuka tu, vinakufa kufa tu. Sasa ni wakati ambao Tanzania inatakiwa itumie nafasi hizi halali za kibiashara kumpenetrate katika soko la dunia na kuweka uchumi wa Tanzania uendelee kupaa badala ya kukaa na kupiga piga porojo, maneno mengi bila kufanya kazi. Maana unajua Tanzania kwa porojo ndio namba moja. Penda penda sana porojo, sijui nini na nini, sitaki kuingia huko, lakini kama kwa kweli watu wangeingia katika shughuli halali na kuwapatia vijana wetu fursa za kufanya kazi, kilimo, biashara, uvuvi, sijui ufugaji na mambo mengi kama hayo, tusingepata shida, tungeweza kuwa na nchi yenye uchumi mzuri. Labda tu nitoe mfano. Hivi karibuni nimetembelea maeneo ya nyanda za kusini, nimeona jinsi ambavyo ukianzia hapa Iringa kwenda mpaka Mafinga mpaka huko Makete, misitu jinsi ilivyo natural, watu wameinvest katika misitu. Ukienda kule utaona jinsi Tanzania ilivyo na utajiri. Sasa nikawa ninajiuliza, na hili labda linamhusu waziri wa kilimo, nikawa ninajiuliza serikali inajihusisha vipi kuhakikisha kwamba wananchi wa eneo lile hawaingii tu katika maeneo ya mbao ya misitu, lakini uzalishaji wa viazi, uzalishaji wa mpunga, tupate mchele na maharage, karanga na vitu vingine. Sasa hivi vijana, si mnajua vijana wa Tanzania na hata familia nyingi zinaelewa bei ya mchele sasa hivi kilo shilingi 4,000. Sasa hebu niambie, kwa ardhi tulionayo Tanzania hatuwezi kuzalisha mchele wa kutosha tukaweza kutumia na ukawa na bei ndogo? Kwa hiyo mambo kama haya tunatakiwa kuamka. Na mimi nimefurahishwa sana na hii semina, nimefurahishwa mno na hii semina kwa sababu hivi ndio vitu vinavyotakiwa sasa mikutano, makongamano yafanye kuwa involve vijana, kupanua fikra zao, kujua vitu gani vinaweza vikafanyika katika nchi hii ya Tanzania ili ipae. Nafikiri nimetoa vya kutosha.
Mchungaji, samahani kidogo.
Ehe.
Nataka kuuliza kidogo, ina maana.
Jambo ambalo kwamba mapato haya yangeweza kubakia ndani ya nchi yetu, lakini kwa kukosekana kampuni ambayo ina uchungu na Tanzania, ina uchungu na Watanzania na maendeleo ya Tanzania, basi hela hizi zinatoka zinakwenda kwa mataifa mengine. Lakini kwa kupatikana hili sasa, makampuni yanayozalisha ndani ya nchi yataweza kupata ithibati hii kwa kufanya biashara zao ndani ya nchi na nje ya nchi baada ya kupata ithibati hii ya halal. Lakini kama haitoshi, kwa wanadamu kula ovyo, kutokuwa na uangalifu katika chakula gani mtu anachokula, basi kumesababisha serikali kutumia mapesa mengi kwa ajili ya kuingiza madawa, kuingiza wataalamu, kuwasomesha, kutengeneza hospitali na vituo vya afya, kupambana na matatizo ya magonjwa mbalimbali kwa sababu ya ulaji usiokuwa salama wenye kujali afya ya Mtanzania. Kwa maana hiyo, kupatikana ithibati ya halali kutakufanya wewe Mtanzania kuweza kujua kwamba hiki ninachokitumia, je, kina afya, kinajali afya yangu, kina usalama na afya yangu, ninavyokitumia hiki chakula, ninavyoitumia hii huduma, ama ninapoipata hii huduma, je, inanilinda mimi vipi?